Yaani we ni dem na unashindwa kuosha vyombo.
Sasa mimi na stori za vyombo kwa hivi. Sasa vyombo, sisi vyombo ni za wasichana kaa nyinyi wenye wanakaanga mademu mademu hivi. Unageta? Hey, mimi acha nikwambie, unaona hata hawa maboy unapatanga hapa. Au ndo huu upanguza. Unaona hizi cushion zote, hata hii floor ni upanguza. Mimi wakalia vibaya sana. Unaona katito? Usikaonange hapo nje kana shine hivi. Kanakuja kanafyeka hizi vyombo zote, kanaziosha zinang'ara, kanasonga.
Girl, how are you called Blesso? How are you a blessing?
Well, Blessing is my name. Blessing, Blesso, whatever. Anywho, sikiza Zoe. Unajua Mungu hawezi kupea kila kitu, right? Lakini kwa sisi mademu kuna kitu Mungu alitupea, tunaweza sema ni kama ni kila kitu. Kitu hata haina last seen. Vile unataka kuitumia it's up to you.
Aki wewe.
Plus Penda mtu umemjua for long. Changamka, pata do za rent za hii mwezi bwana.
That's what make it feel so wrong. My boyfriend anamjua. Alafu we were in the same class of journalism, remember?
Sasa si mambo ya campus tulimaliza. Sasa saizi Zoe, unajua saizi bila pesa, unajua ile marago ulikuwa unapimiwa campus ya 5 bob, saizi hata huwezi pata. Saizi lazima tu survive, yet hakuna job. So it's either uko nayo ama hauna, one of the two. Kwanza I pity you. Two mouths to feed. Ndio talking. Think twice bwana.
Blesso.
Blessing. So, this is what you're going to do, eh? Si your boyfriend ako na shida tu. Huh. You're going to create a poster. Okay? Then, use the poster to convince him it's a real job vacancy.
And then?
Sawa? Then,
Hello. Hello.
Tito. Hadi kama umeitiwa form lazima ukuje hii mapema yote kubishia watu hapa milango. Hadi huwezi ngoja niingie choo nibariki dunia.
Kaoni, sio na jam nini? Sio tu jana ndo ulinipigia simu ukiniambia nirauke. Then sikuwa nataka uchange mind. Juu wewe naweza pata hapo ushani replace hapa na mtu mwingine. Na unajua sasa venye ni ngumu sasa siku hizi kupata hii hustle hata ya thao. Hata wewe wajue hivyo wallahi.
Na hebu nipigie Zoe nisikie kama ameamka, ndio pia yasitumesi. Unajua juu ni wewe umeniharibia mood leo. Ni unanikula leo.
Wewe, hebu relax na wache nyege upige simu.
So, hey babes.
Yo. Amsha yake kutafutie rent. What? Rajab vipi? Kuna kitu ameshuku?
Nilimwambia akasema nimtumie ile poster atafanya background check on the company. Sijui kama alifanya.
Oh, good. We kuwa ready. Penda anakaa kukupika in 1 hour. Okay?
Ah, ni sawa.
Alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua imeshakatika, ghafla tumbo la njaa, naweka sauti kwa spika, mpate umbea wada. Mara simu inaita, jina lako twa, akisema mama yuhoi kitandani, kama si wa leo wa kesho, na kupona sidhani upate japo neno.
You're up early.
Baby baby, sasa wajua hii ndio mida yangu, angalau inspiration ya mziki huja. Ha? Niambie.
Babe, nataka kwenda ile interview nilikuambia.
Sawa basi. Kila asubuhi nikikutazama naona unazidi kunawiri zaidi. Na kama urembo ni qualifications, au umeshapita tayari yani.
Ah, endelea tu kujoke.
Ah, I'm not joking. Mimi nakwambia ukweli kabisa yani.
Babe, don't worry. I'll not disappoint you. Lazima tutafute mbinu ya kulipa hii rent.
Zoe, asante.
Don't worry. We'll pull through this together. I'll be late. Let me go and get ready.
Ah. Jamani, hata busu la asubuhi unipi? Hewa la. Yaani mimi ndo mwanamume kwa hii nyumba. Lakini nisipochunga nitaanza kuwekwa na mwanamke mimi. Bila Zoe hii nyumba haina hata shopping. Hata juzi yeye ndo amerefill gas hapa. Mungu. Mungu wangu. Mungu, najua unasikia na kuona matatizo yangu.
Vipi? Utaingia ama? Zoe, utaingia? Okay.
Excuse me. Tunaweza malizana hapa kwa gari? Hapa nyuma. Ndio nirejee kwa shughuli zingine.
Zoe, relax.
Kaka.
Rajabu.
Eh?
Naona nimekuja kuinspect nyumba zako, sio?
Oya bro. Hey, ukomi utani bra. Eh? Mara kila siku unanitaniaga tu sijui nyumba zangu, nyumba za kwangu, hizi zinakaa nyumba za kwangu hizi.
Yaweza lakini kwa ndoto.
Eh? Ndoto?
Eh.
Sawa, acha lakini nishukuru kwa mawazo yako mengi. Pengine inaweza kuwa nakataa mawazo mazuri. Na pengine hapo ndio baraka Mwenyezi Mungu inaweza kupenyeza, alafu tuseme hasa mimi namiliki sehemu kama hii brother.
Hamna.
Hmm?
Hamna.
Tuseme namiliki sasa.
Hamna.
Tuseme yani namiliki sehemu kama hii yani.
Hamna.
Ndio nasema tuseme yani.
Oh, sawa, tuseme.
Tuseme sasa mimi namiliki sehemu kama hii brother. Hakungekuwa na hitaji la wewe kulipa rent. Unalipa rent kazi gani sasa kwa mfano? Hmm? Unalipa rent wewe mshikaji wangu wewe ya bro, unakuja hivi wewe na Zoe nakwambia wewe chumba hichi, chumba hichi, chumba hichi.
Ngoja Kasoro. Kwa hiyo wewe Kasoro una maana mimi nisimiliki jumba langu nije kuishi kwako?
Nakwambia si ndio nakuepushia hiyo balaa ya kulipa rent bro. Nakwambia ni hapo nishakupangia.
Hayafiki mbinguni hao maombi yako.
Kwa hiyo mimi nakuepushia taabu za kulipa rent, unasema tu sijui maombi yafiki mbinguni. Balaa kusema amina.
Amina gani?
Eh?
Sisemi.
Naangalia ni aibu sana mimi nakubishia kila siku, ni aibu. Kila siku nakubishia oya. Rajabu, Rajabu. Mwezi mzima hujalipa rent oya bro, angalia hata mwezi bado hujashughulika pia. Eh?
Tulie, tulie basi.
Ni aibu bro, mimi nakwambia, mimi si hata natulia nini nakwambia ni aibu. Maanake wewe ndio umeniconnect hii kazi ya caretaker bro. Inakuwaje sasa mimi ndio nakubishia?
Hata usijali ndugu yangu Kasoro, usijali kabisa yani usijali kabisa. Mimi na Zoe tutalikamilisha. Najua bro nakutia katika njia panda, lakini nina mpango. Nina mpango ndugu yangu. Hata nilikuwa nimezungumza na yule rafiki yetu yule Penda. Nione kama naweza nipea mkopo hivi kidogo afu.
Penda? Penda yule mmoja.
Ehe, huyo sasa ndugu yangu. Penda huyo huyo mmoja. Si unajua yule jamaa tukiwa campus zile enzi zetu, yule jamaa nyota yake ilikuwa ishang'aa tayari yani.
Yaani Penda alikuwa na hela.
Hela!
Penda alikuwa na hela bro.
Hela!
Eh?
Bunda mabunda ya hela mabunda.
Jamaa alikuwa ananuka pesa, yani atembea hivi pesa pesa bro. Eh? Hata si ajabu yule jamaa ungekuwa unamfuata hivi atembea anainua hivi unyayo. Pata hela pa. Wewe kwa sikudanganyi brother. Eh? Anainua unyayo nyingine na pata hela. Ungekuwa unamfuata tu nyuma ukajua step zake. Basi ndio hivyo bro. Eh? Mimi nakwambia.
Sawa.
Eh? Eh? Tatizo kwamba alikuwa anazipunja tu kwa mademu.
Vibaya sana.
Jamaa alikuwa anapunja hela kwa mademu bro.
Sana, sana.
Eh? Mara sijui leo ametoka na nani, kesho anatoka na nani? Eh? Mara kesho Zoe, mara kesho
Zoe?
Anasema ni Mona Lisa.
Acha mzaa bana, acha mzaa bana.
Blessing. Sasa nakwambia bro.
Sawa.
Nasema Blessing na Mona Lisa bro.
Oh, Ah, Blessing kawaida yake, Blessing kawaida yake ndugu yangu.
Eh bana. Mimi Blessing.
Unajua Blessing mimi nilikuwa namjua tangu kitambo na yule alikuwa anapenda wanaume ambao na hela.
Lakini yule dem najua ile tabia bado ako nayo hadi sasa hivi.
Hawezi badilika.
Aita kuna tabia fulani haziwezi kumtoka mtu, mimi najua.
Kweli. Hiyo ni kweli sawa.
Lakini Penda angekuwa na akili kidogo kama yangu sasa.
Akili yako?
Ndio.
Wewe Kasoro, akili yako wewe. Wewe Kasoro, akili yako wewe.
Kwa hiyo mimi sina
Ah, Kasoro uongo bana.
Eh?
Kama kuna mtu ambaye anajua akili yako ni mimi Kasoro. Na ndio maana nilikutafutia hii kazi ya ukiateka. Ndugu yangu huna nyota wewe.
Sawa basi sawa, hakuna haja ya una shout nini unanitusi ati sina akili. Nilikuwa nasema tu yani angekuwa na akili basi.
No, akili.
Yes, lazima tu.
Akili si
Angekuwa na akili, maana hata pia siwezi sema yako sababu yako naijua.
yangu afueni. Afueni yangu imezidi yako basi.
Sasa tuachie hapo basi. Si yako si yangu, lakini angekuwa na akili sasa.
Sasa hapo sasa akili.
Huyu jamaa angekuwa ameshajenga studio nyingi akatuajiri sisi kazi.
Hata usiseme ndugu yangu, usiseme.
Eh? Manake sisi wenyewe tumesoma wanahabari.
Ndio.
Tumefuzu na wanahabari.
Ndio.
Tuna degree ya wanahabari.
Ndio.
Kazi.
Mimi nakwambia usiseme ndugu yangu. Yaani usiseme kabisa yani brother yani. Sijui kama ni wahenga ama ni wahenguzi. Walishaga sema kuwa pesa. Pesa. Pesa ni sabuni ya roho ndugu yangu. Yaani pesa inaosha mpaka unajisikia yani umetakata.
Acha usiseme bro. Eh?
Yaani kama huyu Penda alikuwa anaenjoy vitu ambavyo sisi wenyewe tutakuja kuvilipia ndio tuweze kuenjoy.
Usiseme sisi, sema wewe.
Mimi?
Ndio, maanake hata huyo Zoe wako huyo huwa simuonagi vizuri.
Ah, acha mambo yako wewe naye. Acha mambo yako ndugu yangu. Zoe ni msichana mstaarabu sana. Zoe ni msichana mwenye akili brother.
Haya.
Sote ni watu ambao tuliofuzu na degree zetu.
Nyote mmefuzu na degree zenu sawa, lakini kumbuka yeye ana matako.
Matako?
Ndio.
Kwani mimi nina nini?
Wewe una makalio.
Sikiza.
So, kwa hii plan nataka wewe uoperate kama call center agent, sawa?
Hebu rudia, hebu rudia. Na.
Nataka uoperate kama call center agent wetu, sawa?
Yeah.
Like nataka tuchezee Zoe vizuri ikuwe perfect, una get? So, in case chali ya Zoe apige, mwambie kuhusu hii kampuni. Na get?
Yes.
Lakini hiyo role ningeipiga fiti. Ni tu Rajab tu anajuanga sauti yangu. Otherwise, mngeti.
Wow. So mi ndio call center?
Ah, Tito. Call agent, call center agent.
Ah, sawa. Call center agent. Center mwambie aje?
So, utamwambia kampuni inaitwa ni Yo Happy. Una get?
Yes. Sir.
Na umwambie yes kuna interview. Sijui kama unani get. So, in case aseme anataka kuja huku, mwambie come slot ya saa 8.
Wazi.
Hapo si Zoe napenda watakuwa wamemalizana.
Wazi. Kwanza unajua kuchora, wazi.
Mimi uko show.
Wazi jo.
Anyway, hebu tupige dry run, hebu nipatie.
Oh, unaniaminia sio?
Tupige rehearsal. Obviously.
Okay. Hello. My name is Tito. Naongea na nani? Si ndio?
Ah, Tito, energy, energy, na ufanye na psych, changamka. Na useme jina yako na jina ya kampuni, usisahau.
Yeah.
Sawa, umeget?
Yes.
Dry run.
Hello. Hello. My name is Tito. Naongea na nani?
Ah, Tito, energy, energy.
Haijakufurahisha? Sawa. Okay. Hello. My name is Tito.
Base, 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 base.
Hello. My name is Tito.
Get that.
I'm from Neo Happy Company.
Ah, official names. Bwana ndio amue aone kitu ni serious.
Oh, tuanze tena.
Yeah.
Hello.
Yeah, you're coming.
My name is Titus Wambua.
Nice.
I'm from Neo Happy Company, the call center.
I like it.
Tunaongea na nani?
Bas. Hiyo tu.
Nimeua.
Bas.
Hivi Rajabu, unajua katika maisha ya sasa, katika ulimwengu wa sasa unavyokwenda, nimekuja kugundua kwamba wanaume wengi sana wanaendelea kupambana kila siku kupasha viporo moto.
Kasoro, una maana gani? Mbona sikuelewelewi hivi?
Hivi Rajabu, nikuulize kitu.
Uliza.
Kiporo ni chakula kilicholiwa kikalala ama chakula kilicholala kikaliwa?
Do.
Hivi una uhakika gani kwamba mpenzi wako wa sasa uliye naye utakuja kumuoa wewe na wala hataolewa na mhuni mwingine?
Zoe.
Kwa hiyo una mpenzi mwingine wewe?
Ah, kiukweli sina uhakika. Lakini Mungu akipenda, natamani nimuoe mpenzi wangu niliye naye kwa sasa.
Na wa kitambo je?
Kwa kitambo.
Sasa basi, kwa tabia yako hiyo ya kuendelea kutamani kila mwanamke unayekutana naye, wewe ndio miongoni mwa chanzo cha wanaume wengi kuendelea kupasha viporo moto.
Yaani badala mimi niende huko nje nikahangaike kama wanaume wengine, demu wangu mimi ndio anapitia moto huko nje. Kazi ni kula na kuingia chooni. I feel like a piece of shit. Aliyetulaani sisi tusome kisha tukose kazi, atusamehe.
Hello mama. Naam mama, shikamoo. Mama mzima lakini? Hapana mama. Mama bado sijapata kazi kabisa. Mama najua kazi iwezi kunitafuta nikiwa kwa nyumba. Na mimi ndo napaswa nitoke nje nitafute kazi kama wanaume wengine. Lakini mama, kusema kweli nimejaribu. Nimejaribu mama. Ndio. Hapana, hapana mama. Mama mimi sirudi. Mimi sirudi nyumbani. Mama nimekataa. Mimi sirudi nyumbani kabisa. Mimi mama nitabaki hapa mjini. Mimi naamini nitatoboa. Ndio. Sawa mama, asante. Maisha jamani.
Hello baby, nifurahide malo, get ready. Tupite kila chocho tuokotwe mande, tupya pendeza vunja kabati, siwezi kukubeza we ndio kamati, kachuzi kapweza ongeza kaimati, agamula leo na kutoa outing. Pesa, pesa, pesa sio tatizo leo nazimwagaga. Tesa, tesa, hiyo ndio reason leo kujimwagaga.
You go love for the party, got some shots on the cabin. Enjoying with you, holding me. Oh, oh, oh. Take a taxi, vibe on the backseat, late night lights on the city, showing you. Yes, I know all the place. On my head I'm worried. Bandana, chop banana, classy class no wahala. Waka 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 na na na, waka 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 na na na. Bandana, chop banana, classy class no wahala. Waka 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 na na na, waka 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 na na na.
Huyu Zoe alivyoenda hiyo interview, sidhani kama atarejea sahi. Sasa inabidi nimfuate huko alikoenda ili na mimi nikajaribu bahati yangu. Asipopata yeye, mimi niweze kupata. Sitaki aanze kuniona kama mwanamume bwege.
Salim. Ni aje bro? Uko wapi? Kuna ndio nasema kuna dem nilikuwa nataka uje. Umtwange picha kadhaa bana. Niko studio mimi. Lakini usikuje saa hii. Usikuje saa hii, tupatie dakika kiasi. Si unajua mambo yangu ya haraka haraka tu. Ndio maana nataka kumpitishia moto kidogo tu huyu mwanadada bwana. Japo kama dakika 5 hivi. Bwana, si unajua mimi dakika 5 zimetosha ili nifanye shughuli zingine zinanisubiri. Basi naona umenielewa vizuri. Aya, basi nakusubiri. Aya, aya. Da. Lakini hizo dakika 5 mwanangu. Hizo dakika 5 japo zinakaa kidogo. Mtoto wa mtu atanikumbuka aswa. Atanikumbuka milele. Saida, mambo?
Poa sana.
Kazi imekuwaje?
Kazi inaendelea vizuri.
Okay. Wale clients walituma ile report yao?
Hawakutuma.
Na umewapigia simu?
Sikuwapigia but naenda kuwapigia.
No, ensure you call them by today before close of business. Sawa.
Sawa.
Kuna wengine hapa wanataka space kesho ya studio. So hakikisha umewapigia pia, alafu you make some arrangements for the same.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
By the way, have you taken your lunch?
Hapana.
Okay.
I think you should take some hours off, eh? Go and get your lunch. Alafu listen, nitakuita wakati nitakuwa tayari kuondoka. Sawa?
Sawa.
Aya, you can go. Yes.
Oi, haya. Hey, Rajabu. Hey, muone huyu. Ha? Kumbe ndio kuhama bro. Hebu kuja hapa. Kuja, kuja, kuja. Njoo, njoo, njoo. Eh? Kumbe hii ndio tabia yako eh? Na nilijua. Nilijua maanake huko shule tulishambiwanga, kwenye shule ukiateka tuliambiwa ukiona mtu abeba vibagi vidogo vidogo hivi, mara hivi ndiye anachomoka chomoka na vitu vidogo. Mwisho unakuja unajipata nyumba imebaki na curtain peke yake, hajalipa rent ya watu.
We nawe bana. Oh, ndugu yangu unafungua bakuli sana brother.
Kumbe ndio hivyo.
Unafungua bakuli sana, punguza. Wewe mtoto wa kiume wewe. Unaibisha jinsia yetu. Wasikia? Tuliza mdomo brother. Alafu ili begi lenyewe tena ni dogo. Angalia, begi dogo lakini unapayuka payuka ni kama limebeba gorofa nzima hapa ndani.
Sasa mimi nilikuwa nasema
Muone vile. Ha? Tulia mtoto wa kiume wewe. Tuliza.
sasa iko niongeleshe vibaya. Si wewe ndio uliniambianga kwamba ni lazima nitunze kazi yangu.
Hata kama lakini unapayuka sana.
Wewe ndio nitafutie hii kazi ukaniambia ni sasa mimi niko katika harakati ya kutunza kazi yangu na niongelesha vile unataka. Sasa mimi najaribu tu kuuliza unaenda wapi?
Lakini waniudhi wewe, waniudhi lakini.
Si nipo katika harakati ya kutunza kazi. Sasa wewe kwa mfano umehama, umeacha hapo, sasa utaniletea tabu hapo.
Situlie lakini. Ongea sana ndugu yangu. Oh brother, hapa tuko mbele ya watu lakini wapayuka payuka sana.
Sasa nilikuwa nasema tu. Sasa sawa basi.
Waniudhi. Waniudhi.
Sawa nakuudhi. Sawa, lakini kama uko na hamu ulikuwa unaenda wapi basi? Ulikuwa unaenda wapi? Eh? Sema unaenda wapi kama sikuhama?
Situlie basi nizungumze nini?
Na mbona unafikiria?
Mbona wapurukuta wewe?
Mbona unataka kunidanganya sio? Unataka kunidanganya?
Sawa basi, nilikuwa nimeamua kwenda ile interview ambayo Zoya alienda asubuhi. Lakini kabla sijaenda kule, nikaamua nikupitie wewe ndugu yangu, maana wewe ni rafiki yangu wa chanda na pete. Lakini nimefika hapa ushaniudhi tayari hata sijaongea. Umeniudhi kuongeongea prr prr prr.
Sasa uongee, mbona umebaki hapo? Si tumeshatoka huko.
Sasa Jomba, kuna jambo juzi ulizungumza. Jambo fulani hivi, jambo fulani ulizungumza juzi ambalo liko hajanitoka kabisa akilini brother.
Eh?
Na yalikuwa masuala ya wanaume kupasha viporo moto.
Sasa kaka, tukianza kupiga hiyo story, si utakuja kuchelewa interview hapa.
Ah, hamna ndugu yangu, hamna.
Ha? Utachelewa.
Hata nishapiga simu tayari kule wakaniambia nafaa niingie slot ya saa 8. Ndio maana nimeruka mapema ili niweze kuwahi hapa.
Okay, sawa. If you say so ni sawa. Alafu ukishasema wewe ndio bosi. Lakini kaka, mimi nashindwa wasiwasi wako unatokea wapi?
Aha. Wasiwasi wangu ni hapo kwa viporo, sielewi.
Eh?
Sielewi hapo kwa viporo.
Maana kula kiporo si vibaya.
Si vibaya?
Kula kiporo si vibaya ndugu yangu.
Si vibaya?
Ndiyo. Maana katika maisha mla mla leo si mla jana.
Hai, na mla kesho je?
Mla kesho na mambo ya kesho Mungu akipenda.
Sasa ndugu yangu hapa ndo umenichanganya kabisa. Hata sielewi kabisa yani.
Fanya hivi. Ulikuwa unaenda kuchukua magari yako kwenda wapi?
Maroroi.
Maroroi.
Ndio.
Tutembee kidogo tukizungumza. Sio? Tembee kidogo.
Ah, ndugu yangu mbona wanichanganya wewe?
Twende.
Hey Zoe. Zoe. Hey. Get up, amka. Zoe.
What happened? Sishuki. Mpaka uniambie what happened.
Zoe, nafikiri ni muda mwafaka kabisa wa sisi kuingia ndani. Actually, I've given my secretary some hours off. Kwa hiyo tuko peke yetu. Sijui na sound aje kwako.
I think I have changed my mind.
What?
I'm not interested in this. In fact, mimi sio kahaba. Hata naumwa na kichwa.
Zoe, why would you call yourself such a name? Kahaba? Na sasa ukianza kujiita kahaba, tutafanya nini? We can't do anything. Plus, mimi si mtu wa kupeana pesa ovyo ovyo vile unafikiria. I don't do that.
Ni sawa, lakini si kufanya kazi kama hii. I have a boyfriend.
Ni sawa. It's fine. Now listen, Zoe. Mimi sipendi kulazimisha vitu. I don't like forcing things. I know you have my number. When you change your mind, you can call me. I hope I'm clear. Otherwise tunaweza ingia kwa studio. Niliita photographer, maybe atakupiga picha kadhaa. Or maybe you'll find something to show your boyfriend. Sasa hizi ndio gani bana? Alafu ndio simu ya Zoe. Sasa mtu anapiga simu wakati mtu tayari unajiandaa kwa mechi.
Driving too fast, moon is breaking through her hair. She's
Hey babes, can you have a little time we talk? Please. Okay, skiza. Okay, si lazima hata ukuwe napenda. Right? Like hata unaweza opt out. Like tunaweza hata tafuta mtu mwenye ako na do hata kuliko Penda. Yeah, adika ni mbaba, right?
Hello darling. Kumbe bado uko hii town.
Penda. Penda. Zoe ako wapi?
Relax. Zoe yako kwa mikono salama. She's in safe hands, of course.
Sikiza Penda. If anything happens to Zoe, imagine utajua ujui. Utajua ujui.
Blessing. Najua natamani wewe ndio ungekuwa hapa instead. Yeah? Ama umesahau vile tulikuwa tunafanya kampo?
You know what, Penda? Fuck you.
Blessing. Zoe, can have it. Look, nothing happened. Ni vile tu ulikuwa unasema ulikuwa unauma na kichwa. So nikaona wacha nikudrop. By the way, say hi to Blesso.
Sasa Rajabu, maisha ni rahisi sana.
Aha.
Ukishaelewa maisha inakuwa rahisi sana. Hivi nikuulize kitu.
Uliza?
Kati ya kosa na mkosaji, nani anastahili kubadilishwa?
Ah, swali rahisi sana hilo. Obviously, mkosaji.
Safi kabisa. Sasa katika maisha naomba ujitahidi na ukumbuke kwamba huwezi kulibadilisha kosa, lakini unaweza kumbadilisha mkosaji. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kabisa.
Safi. Sasa katika ile interview ambayo unaenda, wewe pambana.
Rajabu. Rajabu wewe. Rajabu. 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 Asante sana. Hivi Rajabu alifika hapo?
Bado hajarudi.
Eh. Sawa. Nafikiri mimi nitapoa tu hapa nimsubiri pengine aje hapo. Sababu kwa hata nizungumze naye kidogo. Kidogo tupige story. Mwenyewe unaonekana ndio umefika eh? Au umekuwepo umeshatayarisha tayarisha lunch hivi manake. Eh. Unajua mimi kuja hapa huwa angalau najifanya mwenyeji angalau ndio nile. Uchumi nao ni mbovu. Zoe, uko sawa kweli? Zoe, uko sawa? Haya. Unajua bibie, kuna msanii mmoja alikusha semaga kwamba ukahaba ndio biashara pekee inayonawiri hapa nchini. Manake muuzaji hurejea nyumbani na bidhaa zake baada ya kuziuza. Na zaidi ya hapo, anaweza kurejea na bidhaa za juu kama vile pengine amepewa ama amepora. Sasa hizi hapa umepewa ama ndio umeporana?
Excuse me. Mambo babe. Babe.
Niache.
Babe. Babe. What's wrong? Mbona nakusalimia na ujibu?
Hebu niache. Mimi nilichokuwa na mambo ya Mungu akipenda nithibitishe ukweli. Oya kaka Kasoro, unamkumbuka Penda? Enzi zile tukiwa campus pamoja, tulikuwa tunamuita Mr. Pick and Drop. Yule jamaa alikuwa anamfisia Zoe. Nilifikiria tungaipatana, lakini jomba, Hii tauni ndogo sana ndugu yangu.
Babe.
Ngoja! Usinishike. Natumai Penda. Natumai Penda ni mwanaume ambaye atakutosheleza wewe. Maana kuna gari na pia ana hela. Natumai pia Penda mwanaume ambaye atakuheshimu na kukupenda wewe zaidi ninavyokupenda mimi Zoe.
Nisamehe babe.
Kaka, Zoe hapa ni msichana mzuri sana. Ni msichana ambaye ana kila kitu ambacho mwanaume yeyote hapa duniani angejisifia akiwa nacho. Mungu akipenda, nawatakia maisha mazuri na vile vile awajalie kile ambacho angetujalia sisi.
Babe.
Naomba uondoke, maana singependa kufanya kitu ambacho ningejutia kufanya. Ondoka! Ondoka!
Babe.
Ondoka! Niache!
Oya, ondoka. Ondoka. Asante sana kwa shopping eh. Oya Rajabu. Rajabu, hata usilie bro. Oya bro, tuko na shopping ya mwezi mzima. Yeah. Asante sana mami kwa kufanya kazi nzuri. Hope mjeweka hapa sumu tujifie bure.
Kasoro! Hujaiona simba jike akiwa amekasirika. You've never seen the wrath of a woman who is ready to do anything for his man. Basi kama umenielewa, leave. Ondoka! Nimesema ondoka!
Nilikuwa nasema tu.
Babe! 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 Rajab, I'm sorry.
Niondoke.
Babe, open.
Ondoka.
Rajab. Okay. I'll leave. Let's take time we cool off, then we come back and talk. Sawa, babe. Babe. Please sema sawa. Please sema ni sawa.
Ah, Habari yako madam?
Poa sana, mambo.
Ah, niko mzima madam, nashukuru, sijui wewe. Hivi madam, nilikuwa nauliza hapa ndo Nio Happy?
Haujaona hapo nje?
Nimeona madam, lakini sasa nilikuwa nadhani nishapotea tayari yani. Na bado zile interview zinaendelea ama vipi?
Interview gani?
Madam, nilipiga simu asubuhi hapa nikaambiwa na jamaa fulani sijui Titus. Akaniambia kuwa kuna interview zinaendelea na mimi niingie slot ya saa 8. Do. Nimechezwa.
I now remember.
Zoe.
Don't do that.
Kwa nini? Zoe, kwani hutaki hizi pesa? Si mtakuja kufungiwa tu nyumba na that good for nothing boyfriend of yours.
Nimekuambia, I've already changed my mind.
Zoe, please sit down. We can have a discussion on this. Zoe, sisi ni watu tumesoma bwana. Tumekwenda skuli, tukasoma, haina haja ya kushout. We can solve this. Come on. Please.
And? And? Zoe, you have to remember everything. What happened next?
Can I have that? I feel thirsty.
Oh. Of course. You can. Though nilikuwa nimekunywa kiasi. I hope you don't mind.
Sawa.
Alikuwekea dawa?
After nimekunywa yale maji, sijui nini kiliendelea. Gosh, why can't I remember?
Okay, Zoe. Okay, listen, baby. I'll take you back to your house and I'll help you explain to Rajab that hiyo tu tutamwambia tu ilikuwa tu idea, like tulikuwa tumepanga kufanya. Na we did nothing after that. Sawa? Okay?
Sawa.
Babe. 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 Rajab. Oh, babe. Babe. Rajab. Babe.
Zoe. Zoe. Zoe.
Blessing is gone. Rajab is gone.
Zoe.
Zoe. Zoe, in case ushindwe na rent ya hii place, jua tu vile utaanza maisha yako mahali kwengine. Unaweza jaribu maisha ya ghetto ama umpigie Penda simu uende uishi naye huko. Wewe uliamua hivyo wewe? Si uliamua hivyo Zoe? Pigie basi, pigie. Zoe. Zoe, mimi nimeamua kuenda.
Zoe.
Na usiwahi nitafuta kabisa, usiwahi tafuta kabisa.
Zoe. Zoe.
Kwaheri ya kutoonana Zoe.
Zoe, sorry. Zoe, tafadhali.
Kwaheri ya kutoonana.
Zoe. Stop. Stop, Zoe. Stop. Zoe, you're strong. Zoe. Zoe. Zoe, I got you. Zoe, I got you. Zoe. Zoe, come on, Zoe. Zoe.
You got love for the parties, let me say una bahati. Chapora mpaka banki, ile midonda ya ex wako naiponya na noti. Bandana, bandana, classy class no wahala. Waka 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 na na na. Bandana, bandana, classy classy no wahala. Waka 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 na na na. Waka